Kila mwanadamu hupita katika nyakati mbalimbali kwenye maisha yake. Zipo nyakati ambazo kwa sababu ya magumu ambayo anapitia, huwa anahitaji msaada kutoka kwa binadamu wengine. Pamoja na kuwa hizo ni nyakati ngumu ambazo mwanadamu anahitaji msaada, lakini wapo baadhi ya watu ambao hatakiwi kuomba msaada wala hatakiwi kupokea msaada kutoka kwao. Ndani ya video hii nitakwenda kukwambia binadamu watano ambao hautakiwi kukubali msaada wao hata kama una shida kwa kiwango gani. Kama nawe ni moja kati ya binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Wafuatao ni binadamu watano ambao kamwe hautakiwi kuwaomba msaada wala kupokea misaada kutoka kwao. Namba 1, binadamu wanaokudharau. Unajua, katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo binadamu mbalimbali ambao wametuzunguka. Katika binadamu hao wapo wanaotuheshimu, lakini wapo wanaotudharau. Binadamu wanaotuheshimu tunaweza tukawaomba misaada pindi tunapopita katika maisha magumu ambayo hatuwezi kusimama wenyewe, kwa sababu ni watu ambao watatupa msaada wa dhati huku wakitanguliza utu na ubinadamu katika maisha yao. Lakini binadamu wanaotudharau, tutakapoomba msaada, ni kweli wanaweza kutusaidia, lakini baadaye watautumia msaada huo kutudhalilisha na kutuvua utu wetu, na watatukumbusha kila wakati kuhusiana na msaada ambao walitupa katika kipindi ambacho tulikuwa na shida. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, wanadamu wanaokudharau hawawezi kukusaidia kwa moyo mmoja, bali watakusaidia na kwenda kukutangaza kwa watu wengine ili wakudhalilishe na kukuvua utu wako. Namba 2, kamwe usiombe msaada kwa mwanadamu mwenye wivu na mafanikio yako. Kupitia viashiria mbalimbali unaweza ukawatambua binadamu wanaofurahia mafanikio yako na binadamu wanaochukia mafanikio yako. Mara nyingi binadamu wanaochukia mafanikio yako watakuwa na wivu na mafanikio yako, watakusema vibaya kuhusiana na mafanikio yako, watatengeneza uzushi mwingi wa uongo ili mradi mafanikio yako yasionekane halali mbele ya macho ya watu wengine. Lakini ishara ambayo inaweza kujidhihirisha zaidi kwa watu wenye wivu na mafanikio yako, kamwe hawatofurahishwa na mafanikio yako. Watakapoona unafanikiwa, hawatafurahia, badala yake watajawa na chuki dhidi yako. Kwa nini hautakiwi kuwaomba binadamu hao msaada? Ni kwa sababu kwanza kabisa hawawezi kukusaidia, lakini pili, aina ya msaada ambao watakupa unaweza ukawa si msaada utakaokuinua, bali utakuwa ni msaada ambao unaweza kukuingiza kwenye mtego wa kukupelekea katika anguko ambalo haustahili katika maisha yako. Lakini siri ambayo unatakiwa kuijua na kuiweka akilini, huenda asikupatie msaada wa kweli kwa sababu hataki kuona ukifanikiwa katika maisha yako. Furaha yake ni kushuhudia anguko lako. Kwa sababu hiyo, huyu ni mwanadamu ambaye kwa namna yoyote hautakiwi kumwomba msaada hata kama shida zimekufika shingoni. Namba 3, haijalishi umezidiwa na shida kiasi gani katika maisha yako, kamwe usiombe msaada kwa mwanadamu asiyeaminika katika maisha yake. Unajua, katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, binadamu wamegawanyika katika makundi. Tunapozungumzia uaminifu, wapo wanadamu ambao wanapoahidi jambo wanaweza kulitekeleza jambo hilo, lakini wapo wanadamu ambao wanapoahidi jambo hawawezi kulitekeleza jambo hilo, na hawa ndio naozungumzia, yani si waaminifu katika maisha yao. Kitendo cha kuwaomba msaada, wanaweza wakakuahidi Nawe ukarelaksi kwa kuamini kuwa watakwenda kutimiza ahadi zao, lakini mwisho wa siku watakuacha katika hali ngumu zaidi, kwani ndani yako tayari unakuwa umetengeneza mategemeo juu yao na umesitisha jitihada za kuendelea kutafuta msaada zaidi kwa kuamini kuwa watakusaidia. Lakini katika wakati ambao unaamini umeshapata msaada, wanakutelekeza, wanaacha kupokea simu yako, wanaanza kukukwepa, na mwisho wa siku unajikuta umepata anguko ambalo haukustahili katika maisha yako. Jambo ambalo nakushauri, endapo wewe ni mwanadamu ambaye unapitia katika wakati fulani utakapohitaji msaada, basi omba msaada kwa mwanadamu ambaye anaaminika, kwa sababu huyo ni mtu ambaye akisema jambo lazima atalitekeleza. Namba 4, mwanadamu ambaye anatarajia faida kubwa kupita kiasi kutoka kwako kupitia msaada ambao amekupa. Tunapozungumzia msaada, binadamu wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo wanaoweza kuwapa binadamu wengine msaada bila masharti yoyote, lakini wapo binadamu wengine ambao ili wakupe msaada lazima wakuwekee masharti fulani ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza yakakuumiza kisaikolojia, kimwili au yakakurudisha nyuma katika safari yako ya mafanikio. Hebu fikiria, umepata shida, ukamwomba mtu akusaidie 200,000, alafu akakwambia anaweza akakusaidia lakini utamrejeshea 300,000 katika mwezi mmoja. Huo ni msaada ambao utakwenda kukuweka katika hali ngumu zaidi, kwani riba yake itakuwa kubwa. Lakini pia kuna wakati mwanadamu anaweza akataka kukusaidia lakini akahitaji kukutumia kimwili. Hapa nawazungumzia wanawake, kwani wanawake ni wahanga wakubwa. Wapo baadhi ya watu ambao hujinadi wakitaka kuwasaidia, lakini msaada huo unakuwa na masharti magumu ambayo yanaweza kuwaumiza wanawake kihisia. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Endapo mtu ambaye anahitaji kukusaidia ameweka matarajio makubwa kutoka kwako kupitia msaada ambao anahitaji kukupa, usikubali, kwa sababu hautakuwa msaada, bali utajikuta unaingia katika hali ngumu zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Namba 5, usikubali kuomba msaada kwa mwanadamu mwenye tabia mbaya au mwanadamu anayekushawishi kufanya mambo usiyoyapenda kwa sababu tu anahitaji kukusaidia. Unajua, katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, binadamu wana tabia tofauti tofauti, na tabia zao wakati mwingine hutamani kuziambukiza kwa binadamu wengine. Kuna wakati unaweza kuwa mwanadamu ambaye umelelewa katika maadili mazuri katika familia yenu, lakini ukajikuta kwa sababu tu umepata shida ama unapitia wakati fulani, labda wewe ni binti ambaye una shida fulani kwenye maisha yako, ukajaribu kuwa contact marafiki zako, lakini wakakwambia ili wakupe msaada lazima ukajiuze, ama ili wakupe msaada lazima ufanye kitendo fulani ambacho kwa namna moja au nyingine ni kitendo ambacho ni kinyume kabisa na maadili ambayo umefundishwa na wazazi wako au maadili ya dini. Hawa ni watu ambao unatakiwa kukaa nao mbali. Au wakati mwingine inawezekana wewe ni kijana ambaye unapitia changamoto mbalimbali katika maisha yako. Ulipojaribu kuwasiliana na rafiki zako wakakuambia ili wakupe msaada lazima mkavute bangi ama lazima mkafanye shughuli fulani ambayo si halali. Hao ni binadamu ambao unatakiwa kukaa nao mbali. Waombe msaada binadamu ambao watakusaidia bila masharti ya kukuingiza katika tabia ambazo hauzipendi. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo.